Karibuni Aroma Of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni vipi nafanya pilau hii ya mara moja ya kuku. Hapa na viungo vangu tayari na bizari nyembamba, pilipili manga, hiliki, mdalasini na karafuu, na pia nayo bizari ya pilau ya unga, kitunguu thomu na tangawizi. Unaweza kutumia kitunguu chochote cha maji, chekundu, cha manjano, cheupe, na mbatata na majani ya giligilani kama utapenda, na mchele nishauroweka. Kwa hivyo sasa naanza na kuku. Kuku ameshakatwa vipande vipande, natia nachanganya kitunguu thomu na mdalasini na tangawizi mbichi na chumvi kidogo, nachanganya, naweka kidogo mpaka naweka pembeni, yani mpaka nimalize vitu vangu vingine vilobakia. Okay, hapa naanza na samli, natia samli na mafuta, napenda kuchanganya, lakini kama unataka unaweza kufanya samli peke yake au unaweza kufanya mafuta peke yake. Okay. Alafu na mafuta kisha kupata moto, utaweka mbatata. Na mbatata hapa mimi sizipiki, yani kuzipika zikaiva, nataka ipate ile rangi tu juu kidogo, zionekane kama zimekaangwa. Kwa hivyo utazikaanga upande mmoja, alafu utageuza upande wa pili ili upate rangi sawa sawa. Okay. Kwa hivyo tukisha kumaliza, utazitoa utaziweka pembeni. Tutajitayarisha na vitu vyetu vingine. Hapa nimeanza kuweka na vitunguu na moto uko mkali wa kiasi. Takaanga vitunguu kidogo tu. Sitaki, mimi sipendi viwe rangi ya brown kwa sababu nini, pilau yangu inakuwa rangi ya brown. Napenda pilau yangu iwe nyeupe nyeupe, kwa hivyo vitunguu sivipiki zaidi kuvibadilisha rangi, ni kuvikanga tu kidogo. Alafu naweka kuku. Okay. Na kama unatumia kuku wa kienyeji hutoweza kufanya kama hivi kwa sababu nafikiri utahitaji umpike zaidi. Kwa hivyo mimi napenda kufanya pilau hii kwa sababu kuku kama huyo anapikika mara moja, anaiva mara moja yani. Okay. Kwa hivyo utamwacha hivi kidogo apikike kiasi dakika mbili tatu, yani tatu au nne, alafu ndo utageuza upande wa pili. Unataka kwanza upande mmoja huo ushapikika vizuri, alafu utageuza upande wa pili kupika, kukaanga kaanga. Upande wa pili utaweka ili unataka kuku wako akipikika wote awe amepikika sawa sawa, rangi sawa sawa, upande wote miwili. Okay, utageuza utaweka vizuri, alafu utaacha pia tipiki upike kiasi dakika 3 hivi. Okay. Kwa hivyo viache vitulie. Unajua watu wengine wanapenda kukoroga, mi wa kwanza napenda kukoroga koroga kila saa. Kwa hivyo alafu natia bizari yetu ya unga ya pilau, na nayo video ya kuonyesha vipi nafanya, na sio lazima kama hutaki, kwa sababu utatia na ile bizari nyingine nzima nzima, lakini mimi napenda kuchanganya zote mbili, kidogo hii na kidogo ile, na kuwa napata ladha nzuri. Okay. Okay. Ukisha kutia bizari utakaanga kidogo na unaacha zile bizari zote ziingie kwenye kuku wako, alafu utamwacha kuku apikike kidogo aive yani. Alafu utatia bizari zetu nzima ambazo nilikuwa nimeziroweka kwenye maji. Okay. Na kwa sababu tunaroweka kwenye maji ni kwamba hutaki ziungue zile bizari bizari, lakini kwa vile nimetia kuku hivi na kwa hazitaungua sana. Okay. Kwa hivyo utachanganya pia, utaacha kidogo dakika 2-3, bizari pia ziingie vizuri na kuku aive vizuri. Na mdalasini pia tulikuwa tumeusahau. Sasa hivi tayari kuweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Utarejea tena kuchanganya vizuri. Na tangawizi mbichi na kitunguu thomu pia utapika kwa haraka kwa sababu hutaki viungue. Vikiungua vinabadilisha ladha ya chakula. Okay, sasa hivi Tayari tutatia maji. Kama huna, I mean, kama unayo supu ya kuku ni vizuri, la kama huna, kama mimi leo natia maji. Na kwa huu mchele nilotumia mimi wa basmati, una michele mingi huku tulipo sisi na kwa inaandikwa nyuma vipi kutia maji. Kwa hivyo kila kikombe kimoja nimetia kikombe kimoja na nusu cha maji, na mimi nimetumia vikombe viwili na nusu vya mchele, lakini sikumbuki nimetia maji kiasi gani, lakini nimepima hasa. Mimi sipendi kujaza maji mengi. Okay, nimesharudisha mbatata zangu humu ndani kwa sababu zilikuwa hatukuzipika kamili, sio? Na chumvi na majani ya giligilani ambayo kama hutopenda sio lazima. Mimi napenda sana kwa sababu yana harufu nzuri kwenye chakula. Okay. Kwa hivyo sasa hivi tutaacha ichemke. Ya sipendi kutia maji mengi kwa sababu alafu baadaye inabidi uyamwage, unakuwa unatoa ladha yote ya chakula ndani. Okay, umeacha chemka kiasi dakika 5 hivi ili kuku na mbatata zipate kuiva vizuri. Alafu tutatia mchele. Uchuja mchele kwa mkono tu. Alafu na utia humu kwenye supu yangu. Na hakikisha chumvi umetia kutosha. After changanya kidogo. Na wacha ichemke kiasi mpaka supu yote, I mean, kwanza kisha kuchemka unaacha yachemke. Kisha kuchemka unapunguza moto, unaweka chini kiasi lakini sio sana. Uache mchele wako uchemke kidogo kidogo mpaka maji yote, supu yote yani iwe imepotea. Kwa hivyo hapa mimi kidogo nayo nitangojea ipungue zaidi kiasi dakika 5. Okay, ukimaliza hapo kisha kukauka utafunika. Nimefunika hapa kiasi dakika unaweka 15 20, mimi nimeweka dakika 20 na wali wangu tayari huu. Pilau yangu nzuri mpaka mbatata pia zimeanza kuvurugika. Okay. Kwa hivyo tutaserve na nimeserve na kachumbari ambayo nimeshatengeneza na video. Kama mtapendelea mtaenda kuangalia, na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.